Naam, karibu sana mtazamaji, tuangazie taarifa mbalimbali, habari za udaku, michezo, burudani, habari za kisiasa, lakini pia habari za kijamii kupitia Biomedia na Official Rose D utaweza kuzijua kwa undani kabisa. Tuangazie taarifa ya mwanadada Mange kutoboa siri, taarifa za mimba ya Zuchu kwa Diamond. Uongo mtupu, msiofuatilie wanatafuta kiki ili warudi mjini. Karibu sana mtazamaji, tuliangalie hili limekaa vipi. Hii inakuwa ni moja kati ya story ambayo imetembea sana mitandaoni kwa kasi, ikiwa ni picha ambazo zinasambaa toka siku ya Valentine Day. Picha hizo bara zinamuonyesha Diamond na mke wake Zuchu. Lakini kubwa zaidi sasa ni kwamba wajuzi wa mambo, wajuzi wa kuchunguza wanadai kwamba Zuchu ana dalili zote za kuwa mjamzito. Tena kubwa zaidi ni kwamba tumbo ni kubwa, so inamaanisha kwamba Zuchu ana ujauzito wa bwana mkubwa Diamond. Lakini baada ya taarifa hizo za kusambaa pamoja na picha kumuonyesha Zuchu akiwa na dalili zote za kwamba ni mjamzito, mjadala kiukweli tumeishuhudia imekuwa mingi sana mitandaoni. Wako ambao wanadai kwamba ni kiki, wako ambao wanaamini kwamba huenda ni kweli, maana ukiangalia vizuri hizo picha bana, Zuchu ameonekana na dalili zote za kuwa mjamzito. Lakini pia wako ambao walimchana makavu mwanadada Zuchu kwa kama kweli amekubali kumzalia Diamond Platnumz, basi elewa tu kuwa huo ndo utakuwa ni mwisho wake pale mjini Wasafi, maana Diamond akikupa tu mimba basi ni lazima uondoke, yani akuache. Kwa hiyo kama Zuchu kadhani kwamba akimzalia bwana mkubwa upendo ndo utaongezeka, hapo akajichanganya kabisa, ataachwa mchana kweupe na hata amini kufuatia picha za video mitandaoni. Lakini mpaka sasa kiukweli Diamond hajaongea chochote kile, lakini hata kwa upande wa mwanadada Zuchu pia hajaongea chochote kile kuweka wazi kuwa ni kweli ana ujauzito kama ambavyo wengi wanadai na kuona ama vipi. Lakini pia mtazamaji, wako baadhi ya mashabiki ambao wamemvaa Mange kupitia picha hizi za Zuchu na Diamond kwa Zuchu ni mjamzito, maana pia amekuwa akiwaombea mabaya sana na aliwahi kudai kuwa endapo kama Zuchu atabeba ujauzito basi yeye anaweza kutoka nchini Marekani kuja mpaka Tanzania kutumia miguu, kwa sababu Zuchu ni mgumba kama ambavyo ni wagumba wengine walivyo na hata huweza kubeba mimba kamwe. Sasa kiko wapi? Mbona Zuchu tayari ni mjamzito? Hayo ni maneno pia wadau. Lakini baada ya maneno hayo kutoka kwa wadau mbalimbali na mashabiki ambao pengine ni timu Mondi na Zuchu, bana, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii Mange Kimambi ameamua kuvunja ukimya na kuwajibu kwa kusema kwamba wanatakiwa wapuuze na kupuuza yale yote ambayo yanaendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Zuchu hawezi kubeba ujauzito na hana ujauzito. Mavazi aliyovaa yametengenezwa ili tu kutengeneza kiki na kuendelea kuwarudisha mjini, maana wanajua kuwa kwa sasa wamepoteza ushawishi kabisa kwa mashabiki mtandaoni. Hivyo basi wanatumia kila mbinu yote kwa yote waweze kurudi mjini, na Mange anakwambia msiwarudishe mjini, hakuna ujauzito, ni kiki tu za kijinga. Tuwe bize kufuatilia kesi ya mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu, lakini pia tuwe bize kupambania ukombozi wa taifa letu la Tanzania. Hawa watu sio watu wa kuwafuatilia tena. Hii inakuwa ni kauli ambayo imetolewa na mwanadada Mange Kimambi kufuatia hili la mwanadada Zuchu kuonekana kwamba inawezekana akawa na ujauzito wa Diamond Platnumz. Mange amedai kwamba huo ni uongo, hakuna ukweli kati ya hilo. Kitu ambacho kinaendelea ni kutafuta kiki. Mtazamaji, wakati natamatisha, natamani kuona maoni yako juu ya hili. Wewe ambao unafuatilia na kutazama Bio Media, unadhani ni kweli kwamba Zuchu anawezekana akawa na ujauzito wa Diamond Platnumz kama ambavyo wengi wameona, ama ni kiki kama ambavyo Mange amedai? Tuandikie maoni yako kwenye comment section and then tupite nayo next video kwa uzuri kabisa. Hope umeweza kuenjoy mpaka hapa ambako tumesalia. Salia na Official Rose D kupitia Biomedia kwa ajili ya kupata habari nyinginezo. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare.